Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tunaanza na BBC News. Wanaripoti kwamba kuna vita vya ana kwa ana mashariki mwa Rafah. Ni vita ya uso kwa uso, vita ya ngumi kwa ngumi, vita ya teke kwa teke, kisu kwa kisu, bunduki kwa bunduki, inaendelea, ngumi kwa ngumi, jino kwa jino yani. Jeshi la ulinzi la Israeli limechapisha kwenye ukurasa wake wa X, ambayo zamani iliitwa Twitter, likisema kwamba katika siku iliyopita, narudia, katika siku iliyopita, wapiganaji wa kikosi cha kupambana na brigedi ya Givati waliwaondoa magaidi kadhaa katika vita vya ana kwa ana huko Rafah. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba brigedi hiyo pia imeharibu miundombinu ya kigaidi iliyoanzishwa katika eneo hilo. Chapisho la IDF linasema kuwa wapiganaji wa kikosi cha 401 cha brigedi wapiganaji wameweka sehemu kadhaa za chini ya ardhi na kufunga mzunguko mwingine wa magaidi wenye silaha katika eneo hilo. Hiyo ni kwa ushirikiano na jeshi la anga. Narudia, hii ni habari toka BBC News. Baada ya hapa tunaenda kuchambua kwa undani hiyo siku wanayosema siku iliyopita. Au je, Hamas walifanya nini? Hao wanamukawama, hao wanajihadi nao walifanya nini? Kwa sababu hapa hawaweki taarifa zao. Ndio taarifa zinazofuata naona ni za kawaida sana. Basi ngoja twende tuone wanajihadi nao walifanya nini hiyo siku iliyopita. Huko Mei 9, basi tuone hao wanajihadi walifanya nini. Wanaitwa Axis of Resistance Operation Against Israel. Ndio kinachoendelea hapo mwana mizozo. Nimeamua kuweka pamoja kwa moja ile ya Kiswahili ndo hii hapa, nimeiweka hapa, nimeshaitafsiri, nimeitafsiri mimi mwenyewe pamoja na ya Kiingereza, yaani chanzo cha habari yenyewe ndo hiki hapa, yaani zinaenda hivi habari zetu. Basi tuangalie nini kinachoendelea. Tuachane na maneno mengine hayo, sisi tutafute kinachotokea kwenye uwanja wa mapigano. Wanaitwa Al-Qassam Brigades. Hawa Al-Qassam Brigades ndo tawi la kijeshi la Hamas. Wao walifanya nini? Tunaambiwa kwamba operesheni za Al-Qassam Brigades, wanasema kwamba Al-Qassam ililenga tingatinga la kijeshi la D9 la Israeli kusini mashariki mwa kitongoji cha Al-Sabra huko Gaza na kulipua mikusanyiko ya wanajeshi wa Israeli kwenye mhimili wa Netzarim. Hiyo Netzarim ndiyo ni kambi ya kijeshi kusini mwa kitongoji cha Al-Zaituni. Walitumia makombora ya hali ya juu. Hao ni Al-Qassam. Hiyo ilikuwa ni operesheni ya kwanza Al-Qassam Brigade. Hamas wakaenda wakatengeneza operesheni ya pili. Katika operesheni ya pili wanasema kwamba Al-Qassam ililenga mkusanyiko wa vikosi vya Israeli kusini mwa kitongoji cha Al-Zaitun katika jiji la Gaza na safu ya makombora. Walitumia makombora mengi sana, wakalenga vikosi vya Israeli katika kitongoji cha Al-Zaitun. Hiyo ilikuwa ni operation ya pili ya Al-Qassam Brigade. Hiyo ilikuwa ni tarehe 9, ndiyo tarehe 9 walifanya hivyo. Wakaendelea kusema kwamba wakafanya operation ya tatu. Katika operation ya tatu, Hamas walilipua shimo la handaki ambalo lilikuwa na wanajeshi wa Israeli, lilikuwa na kitengo cha uhandisi wa kijeshi wa Israeli. Handaki hilo liko mashariki mwa mji wa Rafah, kusini mwa Gaza. Palikuwa na magari matatu ya kijeshi, diga na wanajeshi kadhaa na kusababisha vifo vingi. Narudia, katika shambulizi hilo la handaki waliharibu magari kadhaa ya kijeshi pamoja na kusababisha vifo vingi vya wanajeshi wa Israeli. Ndo habari tulionayo. Hawakuishia hapo. Al-Qassam Wakaendelea na operesheni yao na sasa wakalenga magari mawili ya kijeshi ya Israeli kusini mwa kitongoji cha Al-Zaitun. Al-Zaitun iko katika jiji la Gaza. Walitumia silaha inaitwa Al-Yasin 105. Hii ni kifaa cha kulipuka, ni kilipuzi hicho. Wakaripua magari mawili ya kijeshi ya Israeli. Ndio hao walikuwa ni Al-Qassam. Baada ya hapo Al-Qassam au Hamas wakamalizana operesheni yao ya mwisho. Wakasema walilenga tena tingatinga la jeshi la Israeli la D9 kwa kutumia silaha ile ile ya Al-Yasin 105, kilipuzi hicho. Hiyo ni kusini mashariki mwa kitongoji cha Al-Sabla katika jiji la Gaza. Ndio kuna wapambanaji wengi sana. Tunapomalizana na Al-Qassam, basi tunaangalia wapiganaji wanaitwa Al-Aqsa. Al-Aqsa nao walifanya operesheni za kutosha dhidi ya Waisraeli. Wanasema kwamba operesheni ya kwanza Al-Aqsa ililenga kituo cha amri na udhibiti cha jeshi la Israeli kwenye mstari wa usambazaji wa mhimili wa Netzarim na safu kwa kutumia safu ya makombora hatari sana. Wakitumia makombora walilishambulia jeshi la Israeli. Na operesheni yao ya pili Al-Aqsa. Al-Aqsa, kundi la Al-Aqsa, wapambanaji wa Al-Aqsa lilihusika katika makabiliano makali ya ana kwa ana na askari wa jeshi la Israeli. Askari hao walikuwa wanashika doria kwa kutumia silaha zinazofaa katika kitongoji cha Al-Shuoka mashariki mwa mji wa Rafah kusini mwa Gaza na kusababisha hasara kubwa. Ndiyo wanapambana wanajihadi, huo ndo ukweli. Baada ya mapambano hayo, Al-Aqsa wakaenda tena wakasema haifai, bado wakafanya operesheni yao ya tatu. Operesheni zipo nyingi sana mwana mizozo, ni nyingi mno. Katika operesheni ya tatu walilenga gari la kijeshi la Israeli likiwa na sheri kwa kutumia RPG. Nitasoma kwa ufupi. Wakaenda kwenye operesheni ya nne wakalenga gari la kijeshi la Israeli kwa kutumia tena RPG. Hii ni katika kitongoji cha Al Zaitun. Hiyo ya mwanzo ilikuwa ni katika kitongoji cha Al-Shuoka. Baadaye wakaenda tena kwenye operesheni nyingine, ndiyo imedaiwa kuhusika na operesheni ya kuvizia ambapo walikabiliana na Waisraeli. Hiyo ilikuwa ni kwenye kijiji cha Arimugairi mashariki mwa mji unaokaliwa wa mabavu wa ukingo wa magharibi wa Ramallah. Wamesababisha majeraha makubwa sana kwa watu wengi. Walowezi wa Israeli wamejeruhiwa vibaya sana. Hao ni wapambanaji wa kundi la Al-Aqsa, mwana mizozo. Ndiyo Al-Aqsa pia ililenga mkusanyiko wa wanajeshi wa Israeli na magari yao ya kijeshi huko kusini mwa mji wa Gaza wa Rafah. Ndiyo baadaye Al-Aqsa wakalenga mkusanyiko wa vikosi vya Israeli na magari yao ya kijeshi kwa kutumia makombora kadhaa kusini mwa kitongoji cha Al-Zaitun mashariki mwa jiji la Gaza. Ndiyo wako kazini. Baada ya Al-Aqsa kuna kundi jingine la wanajihadi linaitwa Al-Quds. Al-Quds Brigade nao wakafanya mambo yao. Al-Quds nao wakafanya vyao. Kwanza walisema Al-Quds Brigade, hao ni tawi la kijeshi la Jihadul Islami. Hilo tawi la kijeshi lililenga kituo cha amri na udhibiti cha jeshi la Israeli huko Netzarim. Shambulizi la kwanza. Shambulizi la pili, Al-Quds ililenga mkusanyiko wa wanajeshi wa Israeli na magari yao ya kijeshi karibu na msikiti wa Ali kusini magharibi mwa kitongoji cha Al-Zaitun. Shambulizi jingine hilo. Shambulizi jingine wakalenga mkusanyiko wa vikosi vya Israeli mashariki mwa mji wa kusini wa Gaza Rafah kwa kutumia makombora ya Kariba 60. Ndio wakaendelea Al-Quds wakawashambulia Waisraeli. Washambuliaji wa jeshi la Israeli wakiwa na makombora mazito mashariki mwa kitongoji cha Al-Shoka walikumbana na chamoto baada ya kupambana na wapambanaji mahili wa Al-Quds. Ndio Baada ya wanajihadi wa kundi la Al-Quds, basi tuna kundi linaitwa Mujahidina Brigades. Unawaona hapo, ndio hao ni Mujahidina. Walifanya nini? Tuwaangalie. Ndio kwa ufupi tunapita kwa sababu operation ni nyingi sana. Mujahidina ililenga kwa makombora na kusababisha uharibifu mkubwa sana kwa Waisraeli huko Gaza. Pia ililenga mkusanyiko wa vikosi vya Israeli na magari yao ya kijeshi yaliyokuwa katika muhimili wa Netzarim wakitumia maroketi aina ya 107. Ndiyo baada ya kundi la wapambanaji la Mujahidin, basi kuna kundi linaitwa Matil Omar Al-Qasim Forces. Unaliona hapo mwana mizozo. Hao Matil Omar Al-Qasim Forces nao wakafanya yao. Walihusika na makabiliano ya ana kwa ana makali sana, wakitumia silaha zilizofanya, huku wanajeshi wa Israeli wakipenya mashariki, ingawa walikumbana na hao wanajihadi. Ni Omar Al-Qasim Forces iliwalenga mkusanyiko wa wanajeshi wa Israeli wakawashambulia huko Netzarim kwa makombora kadhaa. Ililenga msafara wa magari ya kijeshi ya Israeli karibu na uwanja wa ndege mashariki mwa mji wa kusini wa Gaza, Rafah. Ndio walitumia roketi ya 107. Ndio mwana mizozo, hao ndo wana jihadi. Sasa twende kwa Hezbollah. Hezbollah imefanya kazi kubwa sana. Hiyo zote ni operation zilizofanywa na Hezbollah, unaziona hapo. Yenyewe inashambulia vituo vya wanajeshi, vituo vya kijeshi. Ndio ni huko Ali Samak, jeshi la Israeli lilikutana nacho huko Kfar Shuba nchini Lebanoni. Hezbollah walitumia makombora yale ya juu sana wakaipiga Israeli. Ndio na huko pia Kfar Ladi Israeli walilengwa kwa silaha za kisasa zaidi. Mapambano hayakuishia hapo. Hezbollah wanaendelea kufanya kazi ya ziada sana. Ni huko Ali Malikia pia Hezbollah ilipiga gari la kijeshi la Israeli lililokuwa na wanajeshi. Pia huko Jal al-Aram wanajeshi wa Israeli walilengwa kwa kutumia makombora aina ya Borkan. Ndio na huko pengine pia eneo la Al-Jalda wakiwa na silaha zinazofaa, wanajeshi wa Israeli walilengwa wakaangamizwa, wengine wakajeruhiwa. Ndio hao ni Hezbollah, ni Hezbollah hao. Tumalizie na Islamic Resistance in Iraki. Ni kwa ufupi sana mwana mizozo, unaona mizozo ya wapambanaji wa jihadi, wanajihadi ilivyo mingi sana, kuripoti mmoja mmoja ni kazi, basi tupite kwa haraka haraka. Islamic Resistance in Iraki, hiyo ilikuwa tarehe 9 na tarehe 10 tayari taarifa tunayo, tutawaletea, msiwe na hofu. Wanapambana, wanapambana, wanapambana wanajihadi. Islamic Resistance in Iraq yenyewe ililenga kambi ya jeshi la Israeli huko Ovda, shambulizi la kwanza. Shambulizi la pili ililenga wanajeshi wa Israeli huko Leviathan, ndio wakakutana nacho Waisraeli. Shambulizi zingine walilenga kambi ya jeshi la Israeli ya Elifeleti katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Wapalestina kwa kutumia msururu wa ndege zisizokuwa na rubani. Hao ni Islamic Resistance in Iraki. Kumbuka hao wanarusha ndege zisizokuwa na rubani kutokea Iraki. Ndio walilenga pia bandari ya mafuta, ndio waliibonda bandari ya mafuta ya Askalan huko Israeli. Baadaye walilenga kambi ya wanajeshi wa Israeli ya Nevatim katika eneo la Bil al-Sabi. Ndio hao ndio ni wanajeshi wa Irani walioko nchini Iraki, wanaitwa Iraqi Resistance. Ndio tumalize na Yemeni, ndio nao wapo, hawajabaki nyuma. Wa Yemeni bwana, wakaamua kuwakava rafiki zao, wakasema ya sisi tunawakava. Yemeni ilifanya operesheni Ya pamoja ya kijeshi dhidi ya meli za Israeli. Meli inaitwa MSC Dego tuliripoti. Meli nyingine inaitwa MSC Gina tuliripoti. Pia kuna meli nyingine ilikuwa inaitwa MSC Victoria tuliripoti. Meli hizo zilishambuliwa kwa makombora ya hali ya juu sana, zikaharibiwa na jeshi la Yemeni. Hiyo ilikuwa tarehe 9. Ndiyo. Kwa hiyo BBC wanaposema kwamba kuna makabiliano ya ana kwa ana, hawatuelezi kwa undani hawa wanajihadi wanakabiliana vipi. Na kwa ufupi, haya ndio makabiliano wanayoyafanya wanajihadi, ndiyo mwana mizozo. Sasa baada ya habari hii, subirini kilichotokea jana Mei 10, nacho tayari bwana mizozo anacho yupa na kitafsiri. Wanajihadi wanapambana. Tuwaombee dua.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.